Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, joto la kisiasa limeendelea kupanda katika kaunti ya Bomet baada ya baadhi ya wawakilishi wa wadi wa kaunti hiyo kuendelea kushinikiza madai ya ubadhirifu wa fedha dhidi ya gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto. Hata hivyo, gavana Ruto amejitenga na madai hayo na kudai kuwa kuna watu wenye njama ya kumzima kisiasa. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei ametuandalia taarifa hiyo.
Wanasema pafukapo moshi pana moto, na sasa moto huo umeonekana kuwa na joto ambalo limemlazimu gavana Bomet kutoka nje angalau kupunga upepo. Bwana mkubwa huyu wa kaunti sasa amejitokeza na kudai kwamba kuna watu wenye nyoyo telezi na ni maadui wakubwa wa maendeleo ambao wamezidi kushinikiza kwamba alitumia pesa za kaunti ya Bomet kupiga kampeni kwenye uchaguzi mdogo uliokamilika wa Kericho.
Money belonged to the county government of Bomet was used to campaign in Kericho. Since when does a government issue out money for campaigns in God's name? And how do you access county funds? Our money is at the central bank. We pay our suppliers through IFMIS.
Vilevile bwana mkubwa huyu amedai atakoma kujibizana na watu ambao si wa makamo yake wala kuendana nao kitajriba.
As Isaac Ruto, I choose to go to anywhere in this place. I know when I'm going there in my private capacity and when I'm going there as a governor.
Katika vuta vuta ya Bomet, zaidi ya wawakilishi wa wadi 21 wanamunga mkono gavana Ruto, huku 14 tayari wameidhinisha kutimuliwa kwake. Vilevile madai ya ubadhirifu ndicho kiini. Aidha, shinikizo za kumtimua gavana zaendelea.
If you look at the report that I've just read, Bomet also was the highest. They were slow to respond to the demands by the members of the public. And on terms of service delivery, Bomet again was seen to be number 3 to respond to the provision of services to the members of public.
Mwakilishi wa wadi ya Kembu Julius Korir aliyewasilisha hoja hiyo alipewa muda na spika wa Bomet Geoffrey Kipngetich kuthibitisha madai ya kumhusisha gavana Ruto na ufisadi. Licha ya hayo, kuna madai kwamba bwana mkubwa huyu ana ushawishi mkubwa ambao huenda ukalemaza hoja hiyo. Elvis Kosgei, KTN Leo.